Pengine mmekuwa mnalisikia, kuna mwili wa marehemu ambao uko Muhimbili, ambao ndugu zake mpaka sasa wamesusa kumzika ama kuhifadhi kaburini. Na hii ni kutokana na sintofahamu ama hawaamini mazingira ya kifo chake ama hawana taarifa sahihi kutokana na mazingira yaliyopelekea huyo mpendo wao umauti kumfika baada ya kuwa amepigwa risasi na jeshi la polisi mkoa wa Nane. Majira ya saa 10:40 mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Chang'ombe alipokea taarifa kwamba eneo la Clouds Motel huko maeneo ya Kiwalani Giragira kuna watu wamefika pale wanne wakiwa na mfuko mwekundu mkubwa, na huo mfuko kwa mtoa taarifa alisema una silaha aina ya pistol, mtoa taarifa. Sasa hizo taarifa zilipofikia kikosi kazi hiki cha kupambana na majambazi cha ofisi ya RCO mkoa wa kipolisi wa Temeke, wakapewa hiyo taarifa na kwenda eneo hilo la Clouds Motel pale Kigiragira kwa lengo la kwenda kuwabaini hao watu ambao inasemekana ni majambazi na wana mfuko wenye silaha. Walipofika pale waliwakuta watu wanne wakiwa katika mgahawa huo wa hoteli hiyo ya motel. Sasa baada ya askari kujitambulisha kwa watu hao wakiwa katika harakati za kuwakamata ili wakafanya nao mahojiano zaidi, ndipo mmoja kati ya watuhumiwa hao aliyefahamika baadaye sasa kwa jina la Salum Juma Kindamba, huyu ni Mnyamwezi, umri wake ni kati ya miaka 33 na 35, dini lake ni Muislamu na mkazi wa Chanika. Yeye alikurupuka na kukimbia huku akiwa ameshikilia huo mfuko mwekundu mkononi, ambapo askari kwa taarifa walizokuwa wamepokea kwamba mfuko huo una silaha aina ya bastola. Askari walimwambia asimame na kumtaka asimame tena, yeye akaendelea kukimbia. Wakafyatua risasi tatu hewani kuashiria asimame, lakini bado alikaidi amri hiyo choroni. Askari walimwamuru asimame tena kwa maneno kwa mara nyingine, lakini pia alikaidi amri hiyo, huku askari wakiwa wanapiga filimbi ya kuomba msaada kwa raia. Lakini sasa ili kufanikisha ukamataji huo, askari alifyatua risasi iliyomjeruhi kiunoni na mguuni, na huyo bwana Kindamba kudondoka chini na kisha kukamatwa. Aidha, mara baada ya kukamatwa mtuhumiwa huyo, ndani ya huo mfuko aliokimbia nao kulikuwa na pesa taslim shilingi zipatazo milioni 9, simu aina ya Tecno rangi ya dhahabu. Katika tukio hilo pia walikamatwa watuhumiwa wengine watatu ambao ni Moses Benjamin Halamela, kabila huyo ni Mnyamwezi, miaka 30 na mkazi wa Kimara Temboni, ambaye alikutwa na simu mbili aina ya Nokia ndogo nyeusi na iPhone.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Asante.